Hello, karibu tena. Sasa tunaenda kuangalia ama kudiscuss tofauti kati ya Facebook personal profile na Facebook business page. Moja kwa moja tunaanza kwa kufungua Facebook. Ukiingia www.facebook.com, utaweka username yako hapa na password yako. Moja kwa moja itafunguka news feed yako wewe. Hii ndio page ya kwanza huwa inafunguka utakapo login kwenye Facebook. Newsfeed ndo habari utasema ambao unapata habari tofauti tofauti za rafiki zako pamoja na za pages ambazo umelike. Kama hapa nikiangalia ninaona habari tofauti za rafiki zangu pamoja na pages nilizo like. Okay, sasa hii hapa ni personal profile yangu. Ukiklik katika hii picha yako hapa ama jina lako litakalokuwa limeandikwa hapa, utaenda katika timeline yako wewe ambayo ndo hii hapa inafunguka hapa sasa hivi. Hii timeline yako wewe katika personal profile yako, hapa juu panakuwa na cover page, cover photo, samahani, cover photo uliyoiweka, na hapa kuna profile photo yako wewe. Alafu hapa chini kuna section ya about you, photo zako, friends wako. Alafu ukishuka chini huwa kuna section tofauti tofauti za post ulizozipost pamoja na post ambazo umekuwa tagged, picha ulizokuwa tagged na rafiki zako na ndugu zako. Hii ni personal profile ya Facebook. Sasa tuangalie business page. Nitaklik hapa Facebook kurudi back kwenye news feed. Hapa ngoja tu search mfano wa business page ya Vodacom Tanzania. Hii hapa Vodacom Tanzania. Now hapa inafunguka. Hii ni business page. Kitu kikubwa mojawapo ambacho kitakuonyesha kwamba hii ni business page ni hizi namba ambazo zitakuwa zimeandikwa hapa. Hii 270,000 ni namba za likes, pamoja na utaona hii button hapa ya like. Hizi mbili vitu viwili vitakuashiria kwamba hii ni business page. Hautaona sehemu imeandika number of friends hapa kama ilivyo kwenye profile yako wewe binafsi. Sasa watu wengi huwaga wanakosea kutangaza biashara zao kupitia profile page zao wao binafsi. Hiyo huwezi kuwafikia watu wengi. Kwa kutumia business page za Facebook ndipo ambapo unaweza kuwafikia watu wengi zaidi na zaidi. Sasa huu ni mfano wa business page ya Vodacom. Ukishuka chini utaona matangazo yao kama ilivyo katika business page ya biashara yoyote. Sasa tutaenda kuangalia jinsi gani ya kutengeneza business page yako wewe na kuweza kuwafikia ili uweze kupata nafasi ya kuwafikia watu wengi zaidi pia kama jinsi mfano hawa Voda waliofikia. Asante sana na karibu kwa hilo.